Habari mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, na kukaribisha katika kipindi bora cha afya yako, kipindi ambacho kinazungumzia kuhusiana na masuala muhimu ya afya. Upo nami Audrey F. Maha, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili na katika moja ya taasisi ya Daktari Mkononi, kuanzia mwanzo na hata mwisho. Karibu sana. Na mada yetu kuu siku ya leo kuhusiana na kipindi hiki, tutazungumzia swala la utoaji wa mimba na athari zake kiafya. Tutaangalia njia zipi ambazo zinatumika ambazo zinaweza zikaathiri afya ya mtoaji wa mimba. Tutaangalia pia kuhusiana na sababu ambazo zinasababisha mtu hata kutoa mimba, na pia tutaangalia madhara ya kiafya ambayo yanatokana na utoaji wa mimba. Kwanza kabisa, tukianza na sababu ambazo zinasababisha utoaji wa mimba kwa wanawake ni uaminifu. Yamkini mwanamke yumo ndani ya ndoa, lakini bado anataka kujenga imani kwa mume wake au kwa mpenzi wake. Akiangalia amepata mimba nje ya ndoa, naye anatamani sana kuweka ule uaminifu. Kwa kitu ambacho kitamlazimisha angalau aendelee kusimamisha ule uaminifu ni utoaji wa mimba. Pia uoga na pia ile hofu kwamba majirani watasema nini au watu watanionaje, watajua tayari na mimi nishafanya tendo la ndoa. Katika jamii zetu kama unavyojua, mtu akishapata mimba tu na sio katika umri wake, wanasema tayari. Kwa mtu anakuwa na wasiwasi, anasema nitafanyaje sasa, ndio hivyo nishakosea, nafanyaje? Ngoja tu nikatoe mimba ili nisije nikasemwa na watu wala watu wakaniona mbaya. Kwa moja kwa moja akapata ule msukumo wa ndani kwamba anaenda kutoa mimba kwa sababu naogopa maneno ya watu. Kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha utoaji wa mimba ni masomo. Kama unavyojua, mtu anajua kabisa akibeba mimba anafukuzwa shule, akibeba mimba hatokanyaga nyumbani tena, akibeba mimba anafukuzwa kwao. Kwa anachokifanya ni moja kwa moja ili aendelee kusoma, aendelee kupata elimu, anaingia katika utoaji wa mimba kwa kuwa alishakwisha kupata mimba. Na swala lingine katika utoaji wa mimba ambayo inaweza likasukuma utoaji wa mimba katika kiwango kikubwa ni wanaume au wapenzi wa wanawake. Mtu anaweza akawa amepata mimba, akienda kwa mwanaume anamwambia, tafadhali, hauoni kama sina kitu, fanya haraka basi, toa toa toa. Kwa ule msukumo unasababisha mdada anafikiria, anasema nitafanyaje? Kisaikolojia akikaa akiafikiria hapati majibu, anasema basi natoa mimba. Kwa hivi vitu vinaweza vikasababisha msukumo na watu kufanya ili zoezi la utoaji wa mimba, kitu ambacho ni hatari, kinaweza kusababisha kifo kwa wanawake. Kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika katika utoaji wa mimba ambazo sizo za kushauriwa na daktari, na hizi ndo zina madhara makubwa katika afya ya wanawake au akina dada. Kwanza kabisa, utumiaji wa spoku za baskeli, utumiaji wa vyuma vyenye ncha kavu, utumiaji wa utomvu wa mti wa mhogo, utumiaji wa vidonge. Hivi vitu ambavyo vinatumika kinyume na maelekezo ya daktari, au mtu anafanya tu nyumbani kwa kuwa anajua hichi kitu nikikitumia kitatoa mimba, basi na yeye anafanya pasipo kujua kwamba kuna athari ambazo zinaweza zikampata pamoja na kutumia vitu hivi. Na kuna athari ambazo zinaambatana na utoaji wa mimba kiholela au pasipokuwa na ushauri wa daktari. Athari hizo nazo ni kama ifuatavyo. Maambukizi. Kuna maambukizi makubwa na madogo. Inategemeana na mtu ametumia kifaa gani na alivyotoa mimba, alitoa mimba vizuri. Kuna uhakika kuwa mimba imetoka kabisa, hakuna mabaki yaliyobakia ndani. Kwa hivi ambavyo vina visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha maambukizi. Yamkini ile spoke au vyuma vya baskeli vilivyotumika vikawa vina kutu au vikawa vina uchafu. Kwa ile uchafu ukasababisha maambukizi katika sehemu zake za siri, na vivyo akapata maambukizi katika viungo vyake. Kitu kingine ni swala la tetanus, swala ambalo ni mbaya na sana, hasa likipata viungo vya uzazi. Imagine anatumia chuma kwa ajili ya kutolea mimba. Mtu unatumia spoke ya baskeli kwa ajili ya kutoa mimba. Umeangalia haina chanzo chochote cha tetanus? Vitu kama hivyo vinaweza vikasababisha tetanus katika sehemu za siri. Na mara Mtu anapopata tetanus katika sehemu zake za siri, kutakuwa kuna maumivu tumboni na pia ule ugumu, tumbo linakakamaa, ukisikiliza hausikii ule mgugumo kwa sababu ya ule ugumu ambao uko tumboni ulisababishwa na tetanus. Unapoona vitu kama hivi na pia kutapika na homa, wahi hospitalini. Swala la tetanus sio la kuzembea. Na kama umetoa mimba uko nyumbani na ukahisi kuna tofauti za kiafya bado, ni vyema ukaenda hospitalini. Japo kuna tatizo, wengi wakitoa mimba wakienda hospitalini hawasemi njia ambayo wameitumia. Ni vyema ukasema kuwa nilitoa mimba kwa njia fulani ili ijulikane utasaidika katika njia fulani. Kuna swala la kutoka damu. Unaweza ukatoa mimba afu ukashindwa namna ya kucontrol au kuizuia damu isije ikatoka kwa wingi. Unaweza ukatoa mimba ukashindwa kuizuia ile damu. Hili ni swala ambalo ni la kutisha na pia linaweza ikasababisha kupoteza maisha kwa wanawake. Katika utoaji wa mimba damu ikatoka sana na pia ukashindwa kuicontrol au kuzuia ile damu, huwa mtu anapoteza namna ya anapoteza ile damu nyingi mwilini. Kwa hiyo moyo unakuwa unaenda mbio na pia anashindwa kupumua, anapumua kwa nguvu sana kwa kuwa damu na kiwango cha damu kimepungua sana katika mwili wake. Ni bora kama umetoa mimba afu ukaona kila siku unaendelea kuanisha pads, unaendelea kuanisha vitambaa, ni kila mara damu zinaendelea kuvuja, usikae na tatizo nyumbani, wahi hospitalini, waeleze ni nini ambacho ulikifanya na ulitumia njia gani ili waweze kukusaidia. La sivyo, kadri unavyoendelea kuiacha damu kutoka, ndivyo na madhara yanaweza yakaongezeka. Kuna mvurugo wa hedhi. Vidonge ambavyo unameza kwa ajili ya kutoa mimba vinavuruga mfumo wa homoni mwilini. Vinapovuruga ule mfumo wa homoni mwilini, unaweza ukajikuta hata kama kweli umetoa mimba, ulishaharibu ule mfumo wa mwanzo kabisa wa homoni ambao ulikuwa unasababisha hedhi kuzunguka katika namna ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ukimeza vidonge kwa ajili ya kutoa mimba, yamkini wakati ambao unakuja ukapata tatizo la hedhi, ukawa aidha unaingia hedhi, hauoni kipindi chako cha hedhi, au ukiingia damu inatoka nyingi sana kwa sababu ya ule mvurugo ambao umeshatokea ndani ya homoni. Na mwisho ni kwamba unaweza ukapata kansa au ukapata matatizo ya ugumba, kizazi kikaharibika, ukashindwa kubeba tena mimba. Inatokana na jinsi ambavyo umesababisha michubuko au umesababisha mashimo kwenye ukuta wa uke. Kadri unavyozidi kuharibu ndivyo unavyoharibu uwezo wako wa kubeba mimba. Kwa hiyo ni vyema kama umeona kuna tatizo la kiafya ambalo unalo au kama una shida yoyote, ukaenda hospitalini ukawaeleza kwamba nina shida fulani, naombeni mnisaidie. Kama inawezekana basi ukasaidika, na kama haiwezekani basi wakakupa ushauri namna ya kufanya. Nikushauri tu ndugu mtazamaji, uwe ni katika jamii, uwe mwanaume au mwanamke, baba au mlezi, hakikisha unakaa vizuri na mtoto wako wa kike, hasa katika wakati ambao amepata mimba. Katika jamii zetu tumekuwa na dhana mtu akipata mimba basi ndo anatengwa, tutamsimanga na kutaka kumuona kwamba tumuone afundishwe na dunia. Lakini kumbuka, anakopata madhara, gharama itarudi kwako familia. Kama sio kwa familia, basi utapoteza mtoto, kwa sababu inaweza kafikia hatua akafariki. Kwa hiyo ni vyema sisi kama wanajamii, katika kipindi kigumu mtoto anapopitia, tusimhukumu, tukaangalia namna ya kumshauri na kumweka vizuri kisaikolojia mpaka akajifungua na maisha yakaendelea. Asanteni sana. Ila kama kuna tatizo lolote, tafadhali usisite kwenda hospitalini. Na kama umekwisha kutoa mimba na kuna dalili ambazo unaziona sio nzuri, usisahau kwenda hospitalini. Kama una swali au unataka kuonana na specialist, au kama una tatizo lolote ambalo unahisi kwamba nitahitaji kumwona daktari, basi unaweza kutuandikia kwenye website yetu au tovuti yetu ya Daktari Mkononi ambayo ni www.daktariMkononi.com. Pale utajibiwa kila swali ambalo Una mashaka nalo, au kama unataka appointment na daktari na ukaipata. Asanteni sana.